Aya, karibuni jamani. Dada Husna, dada Dorcas na Aisha. Aisha utakuja baadaye kwenye mic. Of course tuko na director wetu.
Asante.
Mnamfahamu, si ndio?
Ndiyo.
Ndio.
Okay. Nyinyi mmetoka kazini
Ndio.
Mm.
na mmetoka kabla ya muda wa mkataba kuisha kutokana na changamoto.
Mm. Ndiyo.
Director, kikubwa ambacho tunataka kuachieve kwenye hii content ni kwamba kuna changamoto ambazo sisi kama kituo tunazi highlight kwa ajili ya kucreate awareness kupitia huu mradi.
Mm.
Wadada wanapokuwa makazini, changamoto wanazozipitia, ili mabosi wetu na jamii iweze kujifunza namna, yani hizo changamoto zinaweza kusababisha usumbufu kiasi gani, au yani tunaweza kuzitako vipi ili tuweze kupunguza angalau hizi changamoto za wadada kuondoka. Maana hapa ni wadada waliotoka kazini kabla ya wakati, kabla ya mkataba. Labda tuanze na dada Husna. Kazini umekaa muda gani?
Nimekaa miezi 6 na nimeondoka au nimeanza mwezi wa 7.
Okay. Kwa upande wako wewe, nini kilichopelekea mpaka ukaondoka kazini?
Mimi kilichopelekea zaidi ni vile tu changamoto kwamba yani kosa tu kafanya mtu mwingine unaingiziwa na wewe, na vile mtu akuelekezi kwamba hivi fanya hivi na hivi, hapana.
Mm. Mhm. Mhm.
Anakuambia kama vipi basi ondokeni, nitawatimua tu.
Mhm.
Sio kwamba nashindwa kuleta dada mwingine, hela ninazo na dada wanapatikana pia.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo wewe hicho kitu kwako ulikuwa yani unakipokeaje au unajisikiaje bosi anapokuwa anakuonyesha au anakusemesha kwa staili hiyo, maneno kama hayo?
Yaani mimi kama mimi nilikuwa najisikia vibaya, na sio mara moja, ni mara kwa mara.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio maana nikaamua kufanya hivyo, kuchukua maamuzi ya kuondoka.
Mm. Sawa. Anyway, lakini kabla wewe si una utaratibu, una mkataba na sisi, na mkataba unaujua.
Ndio.
Tunasema kama umepata changamoto kazini, unatakiwa utoe taarifa kabla hujachukua jukumu la kuondoka.
Ndio.
Hicho kipengele umekifanyia kazi?
Hicho kipengele sijakifanyia kazi kwa sababu maana naweza nikapiga simu, ndio.
Mm.
Sikai na yule bosi wangu ambaye amenifuata hapa. Yule anaweza akaelekezwa, je, kwa huyo mamake naye kaa naye atalipokeaje?
Okay. Bosi ambaye alikuchukua hapa ni mwingine na huyo uliokuwa unakaa naye ni mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa na nani?
Nilikuwa nakaa na mama wa bosi wangu.
Mama wa bosi. Kwa hiyo aliokuja kukuchukua alikupeleka kwa mama yake.
Ndio.
Aha. So kwa taratibu ambazo tulikuwa tumeziweka kwenye mkataba, je, mama yake ambayo ndio ulienda kuishi naye anafahamu?
Sidhani kama anafahamu.
Kwa nini unasema uzani?
Maana hata kama nilikuwa nikimwambia nakuja semina, nakuja semina. Kuna kuwaga na semina, nikamwambia ndio. Ananiruhusu tu kwa sababu mwanae alikuwa akilisimamia hilo jambo. Sawa.
Ambaye ndio yule aliyokufuata huku, aliyokuchukua huko ofisini.
Ndio.
Okay.
Anasema kwamba Husna siku fulani ataenda semina. Kwa hiyo ananiruhusu nije.
Mhm. Kwa sababu bosi wako wewe yule original aliyosaini mkataba anajua kwamba hiyo kwetu ni lazima dada ashiriki kwenye semina.
Ndio.
Lakini yule uliopelekewa kufanya naye kazi kwa maana ya mama yake bosi, yeye hicho kitu kwake kilikuwa hakina umuhimu, yani alikuwa
Na kama hivyo kuna huyo dada yake anasema kwamba semina, yani dada nimlipe bado anaenda semina. Semina kufanya nini?
Mhm. Okay.
Lakini mdogo wake alikuwa analisimamia hilo jambo, ila baada ya yeye kuondoka ndo maana mwezi wa pili sikuja.
Mm. Lakini zile za nyuma ulikuwa unakuja. Alright.
Maana yeye aliondoka mwezi wa kwanza.
Mm. Okay. Kwa hiyo tuseme kikubwa kilichokufanya uondoke sasa ni hiyo kwamba hata anakukataza semina, au ni namna alivyokuwa anaongea kuonyesha kwamba hauhitaji
Yaani namna alivyokuwa anaongea ndio changamoto kubwa.
hiyo, kwamba nitawatimua, ondokeni na hela, naweza kuleta wadada wapo wengi. Mm. Kwa hiyo kwa kufanya hata kusema kwamba utupigie simu kama kituo utuambie kwa nini kufanya hivyo, utuambie unapitia changamoto, kwamba nakaa kwanza na mama wa bosi, sio bosi alionifuata kituoni, na huyu mama wa bosi anafanya 1 2 3 kitu ambacho naona akiendani na utaratibu wa mkataba.
Changamoto ndio hiyo. Ndio.
Kwa nini wewe ukufanya hivyo?
Yaani changamoto ipo tu hapo, yule mama akija kujua kwamba mimi nimepiga simu huku kituoni na bosi wangu hayupo pale, lazima itakuwa tu changamoto.
Haya.
Sasa umepiga simu, ehe. Tena hapo vurumai ndio litakuwa kubwa nadhani.
Kwa hiyo ulichoogopa ni kwamba ukipiga simu
Maana ni mkali, ukipiga simu si atakuwa mkali mara mbili yake.
ndicho kilichokufanya wewe uogope. Haya, director. Una Na unasemaje? Kwanza dada ameenda kukaa kwa mtu ambaye sio yeye alosaini mkataba, that's one. Na amekuwa akimtreat hivyo dada anavyosema ndio kitu kilichomfanya ajisikie vibaya.
Kwa hiyo wewe hiyo imekusaidia nini?
Na bosi anakusemesha sasa kule
Be?
Wewe umesema ulikuwa unaogopa kusema kwa sababu atakuwa mkali zaidi kwako, si ndio? Kwa hiyo imekusaidia nini wewe? Maana leo umeamua kuacha kazi, hujamaliza mkataba pamoja na kutokufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nakuuliza, kwa hiyo imekusaidia nini?
Haijanisaidia chochote
Haijakusaidia. Kwa hiyo manake ulichokuwa unakifanya ni kama ulikuwa unatia nini? Maji kwenye nini wanasema Jose?
kwenye gunia.
Kwenye gunia au kwenye cup, au maana yake ulikuwa unaepuka kimoja lakini kumbe unachimbia kingine. Kwa hiyo matokeo yake mkataba wako imebidi uvunje, malengo yako yako nusu kwa kitu ambacho kinazuilika.
Ndio.
Umeelewa? Lazima kuwe kuna utofauti kati ya dada anayetoka kwetu kwenye center na wadada ambao wanachukuliwa huko kwenye taasisi nyingine au wanaochukuliwa mtaani. Wewe una mtu amekupeleka kazini. Wewe bosi ulikuwa unamjua wewe?
Hapana.
Sisi ndio tulikupeleka huko.
Ndio.
Maana yake wewe unatakiwa shida yote unatuambia sisi. Hutakiwi kumuogopa mtu ambaye sisi ndio tumekutambulisha. Sijui umeelewa?
Ndio.
Mabosi wenu wanapiga simu hapa kukiwa kuna shida. Sasa wewe unaogopa nini kupiga simu? Hata akiwa mkali, si mkali, si yeye na maisha yake, wewe inakuhusu nini? Wewe unatakiwa useme jamani, Wadada Center mku mkonileta huyu bosi naona hatuelewani. Mimi naona kuna vitu haviko sawa. Sasa kukaa kimya kumekusaidia. Unaona shida iliyokuwa hapo. Umevumilia, umekaa kimya, matokeo yake ndo haya leo imelipuka. Unataka kuacha kazi.
Ameshaacha. Maana hapa hayupo kazini.
Haijakuletea faida yoyote. Si unanielewa? Haijakupa faida yoyote. Sana sana umemfaidisha nani? Yeye anakuambia mimi na hela naweza kuleta wadada wengine. Si ndio? Lakini wewe malengo yako yameishia?
Njiani.
Ndio maana kuna kituo. Sasa tunavowekea kituo hapa, maana yake tunawekea mtu au taasisi ambayo inawasaidia kwenye changamoto hizo mnazozipitia, mwe mnatuambia, sio kukaa kimya kunyamaza. Sijui umenielewa hapo eh?
Ndio.
Hata kama boss tulokupeleka ndio yeye sio yeye, haijalishi. Wewe unatakiwa tu utulishe, jamani, mbona yule bosi mlonipa akanipeleka kwingine? Sijui umeelewa? Mbona huyu bosi mlisema hivi, mbona ni hivi? Unatakiwa uulize ndio uturudie sisi.
Ndio.
Yeye tangu hapa alishasema kwamba hatokaa kwangu, ataenda kwa mama yangu.
Umeona? Ni sawa, ndio maana nikakwambia wewe ulichokuwa unasema, hata akiambiwa wewe umesema mwenyewe hapa, hata akiambiwa yule nayekaa naye mwingine, ndio utakiwa tuambie sisi sasa. Jamani, huyu mama nayekaa naye hapa sio yule wa bosi, kuna hichi na hichi, kuna hichi na hichi. Unaelewa ninachokiongea mimi hapo?
Ndio.
Sasa sio utaratibu wetu. Utaratibu wetu ni kwamba tunapokupeleka kazini, changamoto yote tunapitia kazini unatakiwa urudishe wapi? Kituoni. Huhitaji kugombana na bosi, huhitaji kukimbizana na bosi, huhitaji kumnunia bosi. Wewe unatakiwa jamani, Wadada Center, huu mimi na mwajiri wangu kuna shida hizi na hizi. Sisi ndio jukumu letu. Sijui umeelewa hapo eh? Cha pili labda sasa hapo kwa waajiri. Hapo ndo utapoona utaratibu wetu una maana gani? Kwa sababu tunasema anayekuja kuchukua dada au ambaye anayebook dada, tunataka yeye ndo awe anakaa na dada. Actually anayebook anaweza kuwa yoyote, anayelipa anaweza kalipa mtu yoyote. Lakini tunamtaka anayekuja kuchukua dada ndo awe anayekaa na dada, ili tumuelimishe, tupe mkataba asome, ajue utaratibu wetu. Kwa sababu sisi tunasema sana kila siku tunaongea hapa, hawa sio maembe, sio machungwa. Nyinyi hata sio peti. Kwamba mtu anakuchukua huyu anakubwaga kwa huyu, anakuchukua kwa huyu anakubwaga kwa huyu. Huo sio utaratibu wetu. Matokeo yake ndo haya, anayekuja kumchukua mwingine anaenda kukaa naye mwingine. Kwa hiyo matokeo yake huyu anaenda kutritiwa kama wadada wengine, wakati huyu katoka kwenye taasisi kuna utaratibu. Umeona? Hiyo ndio maana tunasema
Hata hawa wadada wengine hawastahili kutritiwa hivyo.
umeona?
Huwezi kumleta nyumbani kwako mtu anayekufanyia kazi, unaanza kumwambia, umuonyeshe kama yani hana thamani.
Ni sawa, lakini sasa ndio maana nasema mimi sasa nazungumzia hawa kwetu kwanza. Hao huko nje wakihitaji msaada watatafuta wenyewe. Nazungumzia wa kwetu kwa sababu lazima ulinde chako kwanza.
Okay. Okay.
Cha kwetu kwanza, kwamba mwajiri anayetaka dada kwetu lazima awasiliane na sisi, yeye mwenyewe asome mkataba, tumueleweshe utaratibu wetu, ajue au kubali au ufuate. Kama anamchukulia mtu dada, hana shida, atamlipia. Lakini huyu ataenda kukaa na dada anatakiwa pia aje kwetu, tumtambue, tumpe utaratibu, tumuelimishe.
Hapa tumuelimishe.
Huo ndio utaratibu wetu. Mambo ya kuja sijui nimemtuma nani, nimemtuma nani, sijui lete boda, hatutaki kabisa mambo. Kwa sababu hawa ni binadamu, sio mizigo. Sio wanyama. Sio kuku aniletee kuku, hapana. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao lazima ufuatwe. Kwa hapo sasa point yangu ni kwamba unaona hapo hichi kilichokiukwa hapo ndio kimesababisha haya. Huyo bibi hajawahi kuja kituoni hapa. Au alishawahi kuja kituoni hapa?
Yeah.
Hapana, hajawahi.
Hapana.
Hajawahi. Hajui hawa wametayarishwa na taasisi, kuna mkataba, kuna utaratibu. Hajui. Labda mwanae alikuwa anamwambia lakini sisi hatujui, lakini kwa ushahidi huu inaonekana hata kama alikuwa anamwambia sio vitu vyote. Kwa hiyo matokeo yake ndo haya.
Amemtreat kama wadada tu wale wa mtaani.
Umeona? Kwa hiyo alafu baadaye tunasema wadada wana changamoto au wadada wana shida.
Wadada hawakai.
Lakini hawakai, lakini kiukweli
Tena wanasemaga wadada wajoisikiria.
hawa ndugu wanaokaga kwa mabosi, bibi, babu, sijui shangazi, mjomba, dada, hawa mara nyingi ndio wanakuwaga wanaletaga shida sana. Kwa sababu bosi utakuta amekuja ukachukua dada, taratibu zetu tunazijua.
Na kaelewa utaratibu.
Wao wanakuja nyumbani nao wanaleta taratibu zao zingine. Kwa hiyo ndio maana mimi jukumu hili nimekaliacha kwa mwajiri mwenyewe.
Yeah.
Bosi anakuja kuchukua dada kwetu. Kama kuna ndugu zako wanakuja nyumbani, simamia, hakikisha utaratibu wetu wa ofisi unafuatwa. Kama huwezi, usichukue dada kwetu. Kwa sababu sisi tuna utaratibu, nataka ufuatwe wa huyu dada.
Kabisa.
Huyu sio mzigo, sio mtumwa, umeona, sio mfungwa.
Yeah.
Huyu ni mfanyakazi kama wewe unavyoenda kufanya kazi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo lazima kuna process.
Na ndio maana sisi tunasemaga utu, yani tunapozungumzia habari ya utu ndio hapo inapokuja kwamba bosi, hata kama una hela zako, lakini unaishi na binadamu ambao wana utu wao.
Sasa yeah.
Kwa hiyo kuna mtu huwezi kumvua utu wake kwa sababu ya hela zako. Lazima umuongeleshe kwa namna
Kwa hiyo sasa unajua shida ni kwamba pia tunadili na watu ambao wanaishi kwenye dunia, tushaongea sana. Kwanza wewe umesikia ni bibi, sijui ana miaka mingapi, lakini of course dunia yake yeye, dunia yake yeye ya wadada wa kazi sio hii ya kwetu ya sasa hivi.
ya wadada wa kazi, sio hii ya sasa hivi ya
Simuona sasa wale wa zamani kwa jinsi alivyomuongelesha huyu na hao wenzake, wale wa zamani wasingeondoka.
ni kitu cha kawaida.
Kwa sababu gani? Wale wa zamani walikuwa hawana option.
Hawana option, hawana taasisi, hawana ya
Hana sehemu ya kwenda, ni maskini, hawana chochote. Kwa hiyo atasemwa, atateseka, atabaki hapo hapo.
hapo hapo.
Lakini sasa umeona Husna ana option. Anaweza karudi kituoni tukampeleka kwingine, au kwanza hata mshahara wenyewe alikuwa analipwa anaweza kaamua, mimi hizi zinanitosha nikafanya mambo mengine.
Zina
Lakini wale wa zamani kulikuwa hamna hiyo option. Sasa ndio maana wanasema mabosi bado wamebaki kwenye dunia iliyopita.
Hamna.
Dunia sasa hivi wadada sio wa kuongelea hivyo.
Yeah.
Wanahitaji ajira, lakini nao unahitaji dada. Sasa ndio hizo ndio haya mambo ya kuelimishana ambayo usipokuja hapo ukamchukua dada yetu hutaweza kufanya naye kazi.
Tunahitajiana
Kwa sababu lazima tukupe manyo.
kabisa.
Kila kitu kina manyo.
Yeah.
Umeona dunia sisi tunafahamu sana kuhusu hawa wadada kuliko wao wanavyofahamu. Sisi ndo tuseme ndo ni usipotusikiliza sisi utapata shida na wadada.
Na Yeah.
Utapata changamoto na wadada. Kwa sababu wao wanafikiri kila dada yuko sawa, wanafikiri wadada wale wa zamani ndo kama wa sasa hivi. It's completely different. Sisi huku tuna research zetu, kuna information tunazipata, kuna changamoto kila siku tunapitia zinazotufundisha, zinatufanya tu deal na hizo data vizuri. Kwa hiyo maamuzi yetu mengi huku yako niseme data driven. Tunaangalia changamoto gani nyingi, tunatafuta solution. Sasa wao hawafahamu. Umeona, kwa hiyo tunavyowaambia mwajiri njoo kituoni, mwajiri fuata mkataba, ni kwa sababu ya hizo information tulizokuwa nazo ili ziwasaidie.
Yeah. Ili ziwasaidie wao kuweza kufanya kazi vizuri na wao wadada na wao.
Umeona? Sio tu kufanya kazi vizuri, wapate wanachokitaka.
Yeah, si ndio hiyo?
Is at the end of the day ndio hivyo kwamba yeye kalipia anahitaji huduma fulani, dada ampe huduma. Sasa haiwezi kufikia huko kama mahusiano yenyewe ndio haya mabovu.
Mabovu.
Umeona, hakuna kitu kinachoweki wakati mahusiano ni mabovu. Hakuna mahusiano yote, sorry, hakuna, niseme hakuna matokeo yote utakayopata kwenye mahusiano mabovu. Huwezi. Mtaishia njiani tu. Kwa hiyo nafikiri hiyo imeeleweka.
Yeah, na nafikiri hii imekuwa ni experience ya wadada walioenda kwenye nyumba ambazo wamepelekwa, yani kwenye tunasema second ama nini yani. Yani aliyemchukua sio anaenda kuishi naye.
Si ndio hivyo.
Asilimia kubwa zaidi ya 50 huwaga matokeo sio mazuri.
Shida nyingi ndio hizo, sio mazuri, haiwezi kuwa.
Yeah. Yeah, matokeo sio mazuri.
Lakini kingine pia especially sasa kuna hiyo ya amemchukua kwenye nyumba moja akampeleka nyingine, alafu kuna hiyo amechukuliwa anakaa na watu kidogo ambao umri umeenda.
Hiyo nao ni changamoto. Nafikiri waajiri inabidi wakisikie sana hichi kitu.
Lakini ambao hawakufika hapa kituoni, mbona wale tuna wastaafu wangapi wana wadada wetu, lakini wao wamekuja physically hapa na hadi wamekuja kwenye semina na wanaenda vizuri na wadada.
Ndio maana.